Andika somo, jinsi ya kuitumia madhabahu ya Mungu aliye hai. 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 Tuone kwanza madhabahu ni nini. Tuone maana ya madhabahu. Madhabahu ni kitu kinachoonekana au kisichoonekana kwa macho. Ni kitu kinachoonekana au kisichoonekana kwa macho ambacho huleta mawasiliano. Ambacho huleta mawasiliano yenye utendaji zaidi kati ya Mungu na mwanadamu. Kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo madhabahu ni kitu au ni mahali ambapo panaweza pakaonekana au pasionekane, lakini lengo lake ni kuleta mawasiliano yenye utendaji dhahiri kati ya Mungu na mwanadamu. Tusome kitabu cha Mambo ya Walawi 16 mstari wa 25. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 25. Biblia inasema, na mafuta ya sadaka ya dhambi atayateketeza juu ya madhabahu. Na mafuta ya sadaka ya dhambi atayateketeza juu ya madhabahu. Kwa tunaona kwamba hapa kuna kitu kinaitwa madhabahu. Madhabahu hii inapokea nini? Sadaka. Na hii sadaka nani kaileta? Ni mwanadamu. Anapeleka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia tufungue Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema hivi: lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mstari wa 6, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Mstari wa 7, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu kumbe ni kitu cha muhimu sana. Biblia inasema kwamba mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu. Kumbe kama tulivyokuja kuona kwamba madhabahu ni kitu kinaweza ikaonekana kwa macho ama kisionekane. Kwa maana kwamba kuna madhabahu nyingine za katika ulimwengu wa roho hazionekani. Lakini kuna madhabahu ambazo kama hizi hapa tumejenga, hii ni madhabahu ya Bwana. Amen. Na hapa Biblia inasema kwamba atakapochagua Mungu wenu Hapo sasa kama panaonekana kama hivi, basi elekezeni nyuso zenu huko. Tuelekeze nyuso zetu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kumbe kuna madhabahu nyingine za Mungu mfu zipo na zinaishi, zinatenda kazi, ni za siri, zimekaa mahali fulani fulani, unaweza usizione. Nyingine zinaweza zikawa ziko nyumbani kwako, hujui tu. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine zipo barabarani unakopitaga kila siku, ila wewe haujui, hazionekani. Lakini tunaweza tukawa tunafahamu madhabahu moja tu hii hapa, lakini ziko madhabahu nyingine ambazo hazionekani kwa macho, na hizo madhabahu ndizo ambazo wengi zinawatesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukawa na madhabahu hii hapa, ndiyo tunayo, lakini pia tusijue jinsi ya kuitumia hii madhabahu ya kweli kuweza kushinda madhabahu ambazo hazionekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli, mahali nitakapopachagua mimi, hapo nitakapopachagua mahali sahihi nilipowachagulia mimi Mungu wenu, elekezeni nyuso zenu huko. Jamani, kila mtu si ana sura eh? Hivi kwa mfano umekaa hapo kwenye kiti unaangalia huku, si unaona masikio yako yote yako huku, macho yako huku, pua iko huku, mdomo uko huku, yaani viungo vyako kwa ujumla vinaangalia huku, si ndio? Ehe. Sasa maana yake Mungu anataka nini hapo? Anamaanisha kwamba akili yako, ufahamu wako, kila kitu chako kielekeze kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapo ndiko Mungu alipochagua ili alikalishe jina lako. Alafu mbele kuna kitu anakizungumza hapa kwenye mstari wa 6, anasema hivi: pelekeni huko sadaka zenu. Sio muelekeze tu nyuso, sio tu kwamba muangalie ama mwe tunategemea tu kwa hivi hivi. Ila anasema pelekeni sadaka zenu. Anaanza kuainisha sadaka zipi na zipi na zipi. Halafu anakuja anasema kutokana na ninyi kupeleka chochote kwenye hiyo madhabahu, basi Mungu anasema nitawabarikia. Anatoa na ahadi. Hatoi tu kwamba muangalie tu kama picha. Kuna kitu kwenye ile madhabahu. Kuna kitu kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kwenye hii madhabahu, ila tunaweza tusitambue, tunaweza tusione. Hali kadhalika hata madhabahu ambazo wewe huzioni, kuna vitu vipo, ila tu bado haujapata neema ya kutambua kuna nini pale. Kuna madhabahu ziko nyingi sana zinashindana sisi, licha ya kwamba ziko madhabahu kubwa kubwa katika falme kuu nne. Kuna madhabahu zilizoko angani, na huko ziko nyingi sana. Kuna madhabahu ambazo zipo ardhini, kuna madhabahu za baharini, halafu kuna madhabahu za kuzimu. Sasa katika madhabahu hizo kubwa hizo nne, kuna madhabahu ndogo ndogo huwa zipo njia panda, zinawekwa pale. Kuna mtu ana madhabahu yake njia panda, ana jambo lake, kuna mtu anamtafuta, ama kuna watu wanawatafuta, kamweka mtu pale, halafu na yeye anaelekeza nyuso yake yote pale, akili yake na kila kitu anakiweka pale. Kuna madhabahu nyingine ambazo zipo kwenye mwezi, mwezi tu huu. Kuna nyingine ziko kwenye jua, kuna nyingine ziko kwenye mawingu, kuna nyingine zipo kwenye nyota.
Kuna watu wengine wana vifungo, wamefungiwa kwenye nyota, lakini kila siku unaweza ukawa unapiga kuzimu, unapiga kuzimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ziko nyingi, ziko nyingi sana. Nyingine pale nyumbani kwako mtu kaamua tu, kwa sababu wewe si haujui, kaamua tu kaja kuweka kitu pale, yeye ni madhabahu yake. Sasa tusipojua kutumia madhabahu sahihi ituletee sasa majawabu ama kuweza kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho hata mahali tunakoishi, tutajikuta wakati mwingine unaingia kwenye vita fulani fulani kwa sababu hujajua tu hata pale nyumbani kwako kuna kitu mtu kaweka, madhabahu iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Tujue namna ya kutumia vizuri madhabahu hii tulionayo kuweza kupingana na madhabahu nyingine za sirini. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao Mungu kwa jinsi alivyonipitisha tu nimeweza kufahamu vitu kulingana na jinsi ambavyo nimepita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimefahamu vitu kulingana na jinsi nilivyopita. Nikagundua kumbe kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo siwezi kuchezea mchezo kwenye kitu kinaitwa madhabahu. Sichezei kwa sababu najua madhabahu ni sehemu nyeti sana ambayo nikicheza nayo inaweza ikaniangusha au ikaniinua. Bwana Yesu asifiwe. Nikicheza vizuri inaniinua, nikicheza vibaya naanguka. Yaani ni hivi, anapokuja mtu wa katika ulimwengu wa giza akikutazama, anakuangalia kwanza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe madhabahu yako ni ipi? Kama una nguvu ya madhabahu hawezi. Pale ambako Mungu amekuchagulia kama mtumishi wa Mungu, fanya juu chini, jiimarishe hapo. Tutakuja kuona tufanyeje ili tuweze kujiimarisha kwenye madhabahu iliyo sahihi kibinafsi. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Tangu jana nilikuwa naongelea habari ya kibinafsi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wamebaki na ile kwamba sote sawa, eh? Sote ni nzuri, lakini kuna wakati utakuwa peke yako, utahitajika uwe na nguvu ya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya mwenyewe. Hili jambo unaweza usinielewe, lakini kuna siku utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku utaelewa. Kuna kitu kinaitwa nguvu ya kibinafsi. Nguvu ya kibinafsi inategemea wewe unafanya vitu gani kukuimarisha wewe mwenyewe binafsi kwa Mungu wako aliye hai kwenye madhabahu hii hapa hapa inayoonekana, lakini unafanyaje fanyaje ili uongeze viwango, uwe na nguvu kubwa sana, ile adui akija anasema huyu mtu kwa kweli hapana. Biblia inasema anaposema hivi watashindana lakini hawatakushinda, inamaanisha kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Pale Yeremia alikuwa haambii kwamba eti watashindana lakini hawatawashinda. Alizungumza na Yeremia, watashindana lakini hawatakushinda. Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujiimarisha binafsi kwenye madhabahu inakufanya uwe mtu wa namna ya viwango fulani vya kiroho, halafu uweze kuvuka kila mitego. Kila mitego unakanyaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia iko madhabahu kule kwenye ufalme wa mbinguni. Iko madhabahu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 4, pale tunaona kuna madhabahu mbinguni, kuna madhabahu. Tusome hapo Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Hebu niishie tu hapo. Unaona hiyo siri? Mbinguni iko madhabahu kwa ajili yetu. Hii madhabahu kazi yake ni nini? Kazi ya hii madhabahu ni kupokea maombi ya watakatifu. Kama kuna madhabahu kwa Mungu mbinguni inayopokea maombi ya watakatifu, na shetani ana madhabahu zake inayopokea maombi ya watu wake. Sasa tusipojua kutumia madhabahu ya Mungu aliye hai ili kuweza kuwa na nguvu ya kujiimarisha kibinafsi, kupambana siku za uovu, tutajikuta kwamba tunapigwa chini siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Niseme mfano hapo nilipokuwa sijajua bado nguvu ya madhabahu, ilikuwa ni kawaida tu. Kwa mfano nilikuwa sielewi vitu vingi, mfano hivi ni sijui, yani sijui labda utendaji wa nguvu za giza sielewi vizuri, nilikuwa sielewi vitu vingi tu. Unajua unaweza ukaingia kwenye basi ukawa umekaa na mtu ambaye ni wa ufalme wa pili, akaa na kufanyia vitu ila wewe hujui. Biblia inaposema watu hawa ni walioibiwa, yaani unaweza ukaibiwa mahali kokote muda wowote kama haujui. Yaani unaibiwa ukiwa wewe umetulia huna habari. Na pale Biblia inaanza pale mwanzo ile Isaya 42, anaanza pale anasema, je, watu wangu sio ambao ni vipofu? Hivi hao watu sio kama ni viziwi? Si mtumishi kwa kweli wangu huyu ndiye ambaye ni kipofu na ni kiziwi. Anaona mengi lakini hatii moyoni. Yaani nilikuwa sijui wakati huo. Hona kaa naibiwa tu, naibiwa nikikaa tu mwenyewe. Tena kutoka kwenye mtu amekaa kwenye gari amesinzia na usingizi kabisa. Anaona yule pembeni yake yuko vizuri tu, hana shida. Ngoja nikwambie, watu wa ufalme wa giza, wewe ukiingia wanakujua. Yaani wanakujua. Anayeingia huyu ni mwana wa Mungu. Sasa nimjaribu kwa maarifa ya rohoni, anayajua? Akiona hujui, tayari hapa. Sisi tuna baraka nyingi. Yaani hapa unapokuja ibadani hapa, ukitoka una baraka. Sasa unaondoka na baraka zako, unafika kwenye gari mtu anachukua. Hujui namna ya kuzitunza. Ipo madhabahu mbinguni. Hii madhabahu tuitumie kutunza vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie madhabahu hii kuvitunza vitu vyetu. Yaani nafika wakati ukiwa unaomba, unasema Mungu, nimaliza kuomba pale, unasema navichukua vitu vyangu navihamisha, naviweka kwenye madhabahu ya mbinguni. Navifungia huko. Kwani ukisema vifungiwi? Siku moja niko kwenye gari. Mungu aliponipa mafunuo ya kutumia madhabahu ya mbinguni kuunganisha connect na madhabahu ya duniani, halafu naunganisha na kule mbinguni. Nilivyoanza hivyo, siku moja nimepanda kwenye gari. Ilikuwa Jumapili tu ya juzi. Nimekaa kwenye gari, nikakaa kabisa kiti cha mbele. Akaja dada mmoja. Akaja na yeye akakaa. Alivyokaa nikaanza kumcheki tu, mimi nimejifanya kama vile simuelewi. Lakini akaanza kumwangalia. Anaanza. Anafanya ishara zake. Mimi nawaelewa. Anafanya ishara zake, anafanya ishara zake. Akafanya hivi, akaona mbona pagumu, ananiangalia nipiga jicho. Kaendelea. Kafanya hivi, kaangalia tena. Anaguna, aliguna hadi alishuka hata ambako alikuwa hatakiwi kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Alishuka. Ukiwa na maarifa ya rohoni, yaani kuna mtu anaweza akaja kukaa pembeni yako kakuona una vitu fulani, lakini sasa kuvichukua ndo hawezi, kwa sababu wewe umeviwekea beacon ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujua tu namna ya kutumia nini? Madhabahu. Sasa kwa sababu jana nilikufundisha habari ya kutembea na Mungu kiagano. Kwa sababu nilitembea na Mungu kiagano, nikamwambia Mungu, kuanzia leo, kwa sababu mimi umenipa agano fulani, nataka. Sisi tuna haki ya kusema nataka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna haki. Yaani nafika wakati unasema nataka sasa hivi na hivi na hivi.
Kwa sababu si nilikuwa sijui, muda mrefu amenitesa sijui kutumia madhabahu. Sasa nataka. Na kweli akaniambia sasa nitakufanya hivi na hivi. Halafu wewe nenda. Nikaenda. Yaani wale watu wale ambao nilikuwa siwajui, baada ya kuwajua tu sasa hivi wanakimbia wao. Sio mimi niwakimbie. Yaani niwakimbie kwa sababu gani? Wakati mimi ni mtoto wa mfalme? Hapana. Yaani wewe ukija utakimbia. Kwa sababu mimi sipaswi kukimbia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu ya, yani uwezo wa kutumia madhabahu. Ukijua kutumia madhabahu vizuri, utakuwa ni mtu wa namna ya ajabu sana. Ni hasara sana kwa mtu aliyeokoka halafu akakosa madhabahu ya kweli ya kusimamia juu yake. Sipoelewa umuhimu wa madhabahu, utapoteza vitu vingi na utaonewa sana kila siku. Tusome Biblia katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 27. Zaburi ya 118 mstari wa 27. Biblia inasema hivi: Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Hii ndio nayoongelea beacon ya kiroho. Ifunge dhabihu yako, sadaka yako kwa kamba. Wengi tunatoa, hatufungi kwa nini? Kwa kamba. Halafu unaifunga wapi? Pembeni mwa madhabahu. Unaifunga sadaka yako. Inaweza ikawa sadaka ya fedha ama sadaka ya utumishi tu kawaida unatumika, ama inaweza ikawa sadaka ya kujitoa tu kufanya utumishi wa Mungu humu nyumbani mwa Bwana. Unafanya usafi, unafanya nini? Hiyo ni sadaka. Lakini ifunge, hakikisha unaifanyaje? Unaifunga pembeni mwa madhabahu ambayo Mungu amekuelekeza. Elekeza nyuso zako wote wapi? Huko. Uso wako uangalie huko. Kila kitu chako kiangalie huko. Kuna watu wana madhabahu zao na wameweka vitu vyao huko. Sasa kama tusipojua kuzifunga tutapata hasara. Hili ni neno la Bwana. Na Daudi anasema yeye alikuwa anafanya hivi, manake alikuwa anafungamanisha na madhabahu, anafunga kwa kamba, anakaza. Adui anapomkamata mtu anamkaza. Tena anamkaza, akamkaza, akamkaza, akamhamisha, akamweka njia panda, akatoka hapo, akamchukua huyo huyo tena, akamweka, akampeleka angani, akamchukua tena huyo huyo, akampeleka akamweka kwenye mwezi, akamchukua tena huyo huyo mtu, akamchukua akampeleka chini ya bahari, huyo huyo mmoja. Sasa uje ugundue ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo mtu anakuwa amekukaza, alafu anatoa na sadaka. Anasema na akome. Unajifanya mlokole, we mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama makanisani hawapo, wapo, mimi najua sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuone kazi ya madhabahu na faida zake. Tutakuwa tunaangalia pande mbili, kazi na za madhabahu na faida hapo hapo. Kwanza, ukijua kuitumia vizuri hii madhabahu, utapata faida zake na kazi yake. Sasa ujue pia kazi ya madhabahu ni kupokea sadaka na kuhifadhi sadaka. Kwa hiyo kazi ni kupokea sadaka. Faida yake inahifadhi ile sadaka yako. Wako malaika wahudumu ambao wanapokea hizi sadaka tunazotoa hapa. Yaani unapokuwa kila siku unakuja nyumbani mwa Bwana, unafanya kazi ya Mungu, unajitoa, unafanya hivi, unafanya hivi. Ziko records ambazo zinarekodiwa katika ulimwengu wa roho.
Wako malaika wa kanisa hili wanarekodi. Je, katika ile kazi niliyompa alifanya leo vizuri? Ndio. Akafanya kwa uaminifu? Ndio. Anarekodi. Kwa hiyo faida yake kwenye madhabahu sahihi ni kwamba sadaka zako hazipotei. Tunamsoma Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sadaka zake na maombi yake. Biblia inasema mpaka Mungu akayakumbuka. Alikuwa ameangalia kuna maombi ameyajaza pale. Tumeona mbinguni kuna madhabahu, si ndio? Inajaza vitu vya watumishi wa Mungu. Inajaza. Mungu akachungulia akasema hapana, sadaka za mtu huyu na sala zake zimefika kwangu, zimekuwa ukumbusho. Hapana, lazima niachie malaika waende. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati Mungu anasema kwa sadaka hizi na kwa sala hizi lazima nifanye. Kwa hiyo kama hauna madhabahu sahihi ya kuelekeza nyuso zako, kuangalia, kutenda, kujidai, kutumika hapo, zinapotea bure. Unakosa ulinzi. Na zikishahifadhiwa, Mungu hutoa matokeo stahiki sawasawa na ulichotoa au ulichopanda. Mungu huwa anajibu. Tumeona kabisa pale kwenye Kumbukumbu la Torati mstari ule wa 7 pale 12. Sura 12 mstari wa 7. Mungu anasema mtakapokuwa mmeshatoa sasa sadaka, mimi nitafanyaje? Nitawafurahisha. Mtakula hapo hapo kwenye hiyo madhabahu. Maanake yani tunapokula sisi huku tunashiba ni matokeo ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Inayosimamiwa na mtumishi wa Mungu ni matokeo yake. Unapokuwa unaona unafanikiwa, unastawi, ni matokeo ya hii madhabahu. Umepandaje? Umewekezaje? Duniani watu wanakazana kuwekeza, si ndio? Mtu anawekeza, anajenga nyumba, anatoka paenda kuwekeza mashamba, anawekeza tena labda anajenga manini mamozi haya manini sijui manini makubwa kubwa haya yanaitwaje haya? Hivyo hivyo kwa majina yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale mtu anawekeza, halafu anategemea atafanya nini? Atavuna. Si ni duniani amepanda, lazima avune. Na sisi tuna mahali pa kuwekeza ambako wewe hautapata hasara. Utakapodai Mungu anakupa. Unamwambia Yesu, imeandikwa, mahali utakaponichagulia mimi nielekeze nyuso zangu huko, nifanye vitu vyangu huko, na umeniahidi utanibariki, nataka baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akang'ang'ania baraka, akataka kung'ang'ania, maana yake alitaka, aligombana. Bwana Yesu asifiwe. Aligombana, alishindana mpaka Mungu akamwambia aisee, na kubadilishia na jina. Yaani wewe hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Umeshindana na Mungu na umefanyaje? Umeshinda. Kwa hiyo pana wakati ambapo unapokuwa umepanda, unatakiwa ufike wakati udai haki zako. Na Mungu anasema naliangalia neno langu nipate kufanyaje? Kulitimiza. Cha msingi kuna vitu vya kufuata ili Mungu akutimizie haja zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya zaka itafanya malaika wafuatilie uchumi wako kila mahali unakokwenda. Hiyo ndo faida ya sadaka ya zaka. Ukisoma ile Malaki 3 mstari ule wa 11 kuanzia 10-11 utaona zaka inafanya malaika wanaohusika kurekodi zaka wanafuatilia uchumi wako, wanaufuatilia. Sadaka ya shukurani itafanya malaika hao wanaohusika na sadaka ya shukurani wakuletee kicheko kila siku. Ndio maana sadaka ya shukurani. Watasababisha kicheko. Kicheko. Sadaka ya shukurani ina nguvu kubwa sana. Sadaka ya shukurani ina nguvu kubwa.
Ukiona umeomba muda mrefu haujapata, yaani wewe hata usiendelee kuomba, chukua tu sadaka yako ya shukurani, njoo madhabahuni hapa. Toa sadaka ya shukurani. Mwambie Mungu, ukitoka nyumbani mwambie Mungu, hii sadaka yangu nakushukuru umefanya 1 2 3 4 5. Ninaitoa Mungu madhabahuni pako, naipanda. Naipanda. Hii sadaka ni ya shukurani. Asante umetenda, afu toa. Uone Mungu atakachofanya. Yaani sadaka ya shukurani na tabia hiyo inakuletea vingi zaidi. Ulichoshukuru unaletewa zaidi. Sasa wengi hatujui, tunajua kuomba tu kupeleka shida we. Ifike wakati we siku hiyo upeleki shida, unasema asante asante. Yaani unaposema asante tu, hapo hapo kuna vitu vingine huwa vina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vinatokea unaposema asante. Hata kwenye maombi ukiona kichwa kinauma sema oh, asante Yesu umeniponya. Afu uone matokeo yake. Jaribu tu kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishawahi kufanya hivyo, ndio maana nakwambia ninachosema maana yake na mimi nimefanyaje? Nimekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka unayotoa juu ya madhabahu ya Mungu, sadaka ya ibada, itakufanya ulindwe na mitego ya shetani. Hii sadaka ya ibada ambayo huwa tunakuja nayo hapa kila Jumapili inakufanya ulindwe na nini? Na mitego ya shetani. Biblia inasema hivi, maana tunauawa kila siku. Tunawindwa. Yaani kila wakati wewe unapotembea, adui anawinda unyayo wako, anawinda unapokaa, anawinda, yani kila sehemu yani anakuwinda tu. Sadaka ya ibada unayokuja nayo ni ulinzi kwako, inakulinda na mitego ya shetani. Kazi nyingine ya madhabahu ya kweli ya Mungu aliye hai na faida zake, ina tabia ya kubadilisha mambo. Inabadilisha mambo mabaya na kuwa mema. Cha msingi tu ujue namna ya kuitumia sawasawa na nyakati hizo ambazo unatakiwa kutumia. Tukiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 hadi 22, Nuhu alitoa sadaka. Alipotoka safinani alitoa nini? Sadaka. Ile sadaka kwa tafsiri ya ile alikuwa akimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa kwenye safina muda mrefu, akatoa sadaka. Ile sadaka ilimfanya Mungu akasema, I say sitaangamiza tena kwa maji. Yaani hii dunia sitaipiga tena kwa pigo la nini? La maji. Faida ya sadaka ya shukrani. Nuhu akatoa sadaka, alijua. Mungu akabadilisha mambo. Upepo ukabadilika. Hajaangamiza mpaka leo kwa maji dunia nzima, haja aseme niigarikishe, hapana. Mpaka leo tunaishi kwa sababu Nuhu alifanyaje? Alijua, alitoa sadaka ya nini? Ya shukurani. Kazi nyingine ya madhabahu na faida zake, inapokea maombi au maneno. Maombi ni maneno jamani. Unaposema naenda kuomba, unaenda kufanyaje? Kutamka. Sio kama ninaenda kuomba halafu nimekaa tu ninaangalia huku kushoto, kulia, mashariki, magharibi, fulani kavaa nini, anatembeaje, ana sura gani leo, leo kasukaje, leo yupoje poje, leo kilemba chake rangi gani vile. Maombi ni maneno, matamshi. Kwa hiyo hii madhabahu hapa tunapokuwa tunaomba huku ina rekodi maneno unayozungumza. Wewe unaweza ukaona mbona naongea kwa sauti ndogo, lakini kuna siku utayasikia haya maombi yako. Na Mungu anarekodi. Umeomba nini leo? Umetamka nini leo? Kwa hiyo kila aliyoko humu ndani anarekodiwa na Mungu aliye hai.
Yaani anachukuliwa tu kabisa, anaangaliwa, kafanya nini, kapita hapa, kapita hapa, kafanya hiki, kafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hii iko kwa ajili yetu, inasubiri maneno ya kutamkiwa, inasubiri matamko yetu. Yaani Mungu amemweka mtumishi wa Mungu hapa ili sisi tupeleke sasa maneno yetu. Biblia inavyosema, leteni maneno yenu, toeni haja zenu, Toeni hoja zenye nguvu. Anachozungumza pale ni maombi mbele ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone Eliya alitamka kwenye madhabahu aliyoijenga. Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 hadi 37. Wafalme wa Kwanza 18 36 hadi 37. Eliya alitamka. Hakwenda kwenye madhabahu tu akakaa kimya. Yaani usipotamka wewe, kuna watu watakutamkia vizuri sana. Alafu wao wanavaaga mwili ya rohoni, hawachoki. Unaweza ukawa umechoka hapa ukawa unasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unasinzia kweli, umechoka. Lakini kuna watu hawachokaji. Wanavaa miili ile ya ndani, alafu akishavaa ile miili wanaenda wanatamka. Wanasema yule fulani akaja, akatusema nataka. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza 18 36 hadi 37. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Jana nilifundisha kitu fulani cha agano, si ndio? Eliya anaanza kwanza na maneno ya kujiapiza, anasema agano. Anarudi nyuma, anamtaja Ibrahim, anamtaja Isaka. Umeona? Anarejelea. Yuko kwenye madhabahu amejenga. Alafu anasema na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo hayo yote kwa neno lako. Hakujituma, kwa neno lake. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Kila kitu kiliteketea, hakuna kilichosalia. Ni kujua namna ya, yani sahihi ya kutumia madhabahu kwa matamko sahihi ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unasinzia simama. Shetani naye yupo kazini, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Analeta usingizi usielewe. Jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya alijua namna ya kutumia vizuri madhabahu. Alafu sehemu nyingine akasema kwamba kwa neno langu nafunga mvua. Nafunga, yani asiwepo mtu akutangua isipokuwa kwa neno langu. Yani nimefunga asitangue mtu isipokuwa mimi mwenyewe. Wakati mwingine ukijua kutumia madhabahu vizuri, Unasema isipokuwa kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasema isipokuwa kwa neno langu. Ukiona mtu anakutesa tesa sana, nasema aha, sasa subiri. Naenda mbele za Bwana Mungu wa agano. Naenda huko. Halafu mimi sina mahali ambapo natumaini Mungu yupo. Ameniambia nielekeze nyuso zangu pale. Naenda. Namwambia. Yaani usigombane na mtu, usisemeshane na mtu. Kwenye kugombana hapo ndiko kunakosababisha shetani na kukamata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usibishane na mtu, usigombane na mtu. Wewe naye nasema mimi nina mahali naenda kusema. Na mahali pangu nimejenga msingi ambao haubomoshwi. Biblia inasema tumepokea ufalme usiofanyaje? Usiotetemeshwa. We nenda pale tumwambie Mungu, hapa si ndio umeniweka? Mimi ni mtumishi wako fulani fulani hivi hivi. Sasa Bwana Yesu, kwa neno lako ulilonipa umesema hivi hivi hivi. Utamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo. Na ni kweli anafungika. Ila unatakiwa uwe na nguvu kubwa na wewe. Kuna namna ambayo nitakuelekeza namna ya kuweza kujenga, kuimarisha madhabahu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya madhabahu na faida yake, inapokea mizigo na matatizo. Inapokea mizigo na matatizo, alafu inatatua. Inatatua. Inapokea mizigo na matatizo, halafu inatatua. Shie kukaa na wale watu ambao wanategemea madhabahu za kiganga. Wale wakishaona tu kabisa kwamba unawasumbua, wanaenda wanasema mimi na mtu wangu. Anaenda kule, anapeleka chochote, waga waendagi bure. Awaendagi hivi hivi. Tena alafu anaambiwa tamka, weka hapa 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 hapa. Tamka. Anataka kutamka. Yule fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kwa sababu ya hivi tumefanya awe hivi, awe tena awe, anasema eti uwe sisimizi, awe sisimizi, awe sisimizi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri uongo? Yaani unaweza ukawa mtu lakini ukawa sisimizi. Unaweza ukawa binadamu hivi unatembea lakini ukawa sisimizi. Unaweza binadamu unatembea lakini ukawa konokono. Unaweza kuwa binadamu unatembea lakini ukawa chura. Unasema nataka awe na mwendo wa chura, kukupunguzia spidi ya mafanikio yako. Sasa usipotambua na kuelewa vizuri, yaani Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hapo tulishakwisha kusoma Torati ile 12 mstari wa 7. Lakini kitabu kingine, muda umeisha. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 hadi wa 10, hapo utasoma mwenyewe pale Paulo anaeleza habari ya kupanda mbegu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anasema mlitoa sadaka. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 10. Namba 4, madhabahu inapokea machozi. Machozi ya watakatifu. Tumeona kwenye kile kitabu cha Ufunuo, malaika anaambiwa kwamba achukue chetezo, aweke uvumba pale, upande uwe harufu nzuri ya manukato mbele ya Mungu, pamoja na machozi ya watakatifu.
Yaani wewe usipolia hapa, kuna watu wanaenda kulia kule, wanajuaga wenyewe, wanalia tena, wanalia kwa ajili yako. Katutukana, hafu hata hujawatukana. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanalia kabisa kwa ajili yako wewe. Yaani analia, anafunga na kufunga. Wewe usiambiwe wachawi wanafunga sana. Anafunga siku 7 kavu kwa ajili ya nani? Ya fulani. Sasa kama haufungi, mchungaji anatangaza maombi, tufunge, tuombe, hamna. Kuna watu wanafunga kwa ajili yako, wanafunga dabo. Wao wana miili isiyochoka. Anahama duniani, anaenda. Tunamwona Hana alilia machozi mbele ya madhabahu, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Machozi yake yalimpa majawabu. Kwa hiyo penda kuomba ukielekeza maombi yako madhabahuni. Tazama madhabahu. Ni vizuri sana. Yaani mtu anapoomba geukia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Usigeukie ukutani. Kuna faida ya madhabahu, yaani kuna maana yake hapa. Ukielekeza ukutani kuna tafsiri yake pia. Sasa tuone kujenga madhabahu binafsi. Madhabahu binafsi unaweza ukajenga nyumbani kwako, unaweza ukajenga kazini kwako, unaweza ukajenga mahali pako pa biashara. Hiyo madhabahu binafsi ya kuonekana, yani unaweza ukajenga nyumbani kwako, kazini kwako, ama mahali pako pa biashara ukajenga madhabahu. Wewe wakati hujaye kujenga madhabahu pale kwenye biashara, kuna watu wamejenga. Kuna watu wamejengea pale, wakakutime, wakaja muda fulani wakajenga pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Imarisha madhabahu yako kibinafsi kwa njia hizi zifuatazo. Njia ya kwanza, kwa njia ya maombi. Omba kila siku. Kila siku hakikisha umeomba, hata kama maombi ya hapa mchungaji akasema tumemaliza. Kila siku mtumishi wa Mungu, hakikisha una maombi, unaomba. Tena unaamka alfajiri saa 11, omba saa 11 alfajiri kila siku. Kama wewe ni labda unaamka alfajiri unaenda kwenye kazi, kazini kwako ndo muda wako wa kutembea kwenda kazini, tafuta muda, time, muda ule saa 6 usiku pale omba. Bwana Yesu asifiwe. Saa 10 pale omba. Usiondoke hujaomba. Omba. Hapo utaimarisha madhabahu yako binafsi. Utakuwa na nguvu. Unajua maombi ya hapa, tukitoka hapa mtu anatoka anaenda kwenye mambo yake. Lakini je, siku hapa kanisani mchungaji labda maombi hakuna, eh? Wewe nguvu gani itakayokulinda, stamina gani? Maana kila siku tunahitajika nguvu nyingine mpya. Tunatakiwa kuhuishwa kila siku. Yaani kila siku unatakiwa upate nguvu mpya. Unapolala leo, nguvu ya leo kutoka ibadani hapa, kesho ni kitu kingine, ni siku nyingine. Unatakiwa kuwa na nguvu nyingine mpya. Ndio maana Biblia inasema na tujazwe na Roho Mtakatifu kila siku. Tena nasema tulewe Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu usipofanya hivyo kuna watu wao wanafanya zaidi yako. Neema tu ya Mungu ni kwamba hatuangamii kwake yeye. Mungu anatusaidia. Kuwa una maombi yako kila siku, hakikisha una maombi kwa kila siku, omba alfajiri ama omba mchana. Kuna masaa ya kuomba kwenye Biblia, kusoma kitabu cha Mathayo sura 20. Sura 20 pale kuna masaa utayaona ya kuomba ambayo yatakusaidia wewe usipate shida Kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na akafika vizuri tu. Lakini jinsi nyingine ya kuimarisha madhabahu binafsi ni sadaka. Sadaka zako. Je, sadaka zako unaziweka wapi? Ushawahi kutoa labda ukasema, Mungu, hii ni fedha yangu, ninaitolea kazi yangu pale ninakofanyia biashara. Bwana Yesu, nimekukabidhi wewe, ndio uwe umiliki na utawale siku zote. Amen. Hatujawahi kufanya hivyo. Kuna kanuni nyingi katika ulimwengu wa roho. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 18, Warumi 12:1, Warumi 12:1, Wakolosai 4:18 na Wakorintho wa pili 9:6 hadi 10. Kingine, tunza utakatifu. Ukitunza utakatifu itakufanya uwe mshindi. Yaani unapokuwa ukitenda dhambi unaondoa ule ulinzi wa Mungu kwako, madhabahu yako inapungua nguvu. Ila ukiwa mtakatifu, madhabahu yako inakuwa na nguvu zaidi. Hakuna njia nyingine ya kushindana isipokuwa utakatifu. Utakatifu unamwogopesha hata shetani, anakuona we ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hiyo tu peke yake, ila ni kigezo kikubwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakatifu, tusiwe watu wa kutenda dhambi. Namba 5, tumika kwa mwili wako, roho yako, nguvu na akili zako zote kwa Mungu wako. Tumika kwa mwili wako, roho yako na nguvu zako zote, na akili pia. Namba 6, soma neno kwa kutafakari, utaimarisha madhabahu yako binafsi. Soma neno la Mungu kila siku. Jamani, miili yetu si kila siku tunatamani tuilishe. Ndivyo hivyo hivyo hata roho zetu na nafsi zetu zinataka zile kila siku. Yaani tukiwa hatuzilishi tunapunguka, tunakosa vile viwango. Wakolosai 3:16 Biblia inasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa wingi. Ezekieli 3:1 tunaona Mungu anamwambia Ezekieli, mwanadamu, kula gombo hili la chuo. Ilikuwa anamwambia ale maneno ya Mungu ili aweze kuweza kufanyaje? Kukabiliana na kazi iliyoko mbele yake. Alikuwa amepewa kazi kwa watu ambao ni taifa lake, akawaambie maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linakufanya uwe na nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu mwenyewe aliamua kumchukua Ezekieli ale neno la Mungu. Sasa nataka nifundishe kitu kidogo dakika hizi zilizobaki. Kwenye utoaji wa sadaka jitahidi sana. Jana nilisema kwamba ukiwa unatoa sadaka usitoe sadaka kimya kimya. Yaani unatoa sadaka tu kimya kimya. Umekuja na sadaka yako labda 5,000, umeibeba, umeichukua tu umeishika hivi, alafu unaenda tu. Ni muda wa sadaka, unaenda tu. Unakuja unaweka. Sadaka yako ishike mkononi mwako, itamkie maneno machache tu. Unaweza ukawa umeota ndoto mbaya, kutengua yale maneno pia unapaswa kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Au umeota ndoto nzuri, tolea sadaka, mshukuru Mungu, itatimia na adui hataweza kuichukua. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni kanuni ambazo unaona ndogo lakini ni kubwa sana. Shika sadaka yako, sema katika jina la Yesu na kushukuru Yesu kwa ajili ya sadaka. Na miliki na kutawala ulimwengu wa roho. Mipango ya shetani ifitinike, mpango wa Mungu na ufanikiwe kwenye maisha yangu. Amen. Njoo utoe. Umemaliza. Halafu wakaongeza na maombi mchungaji.
Ama mtu mwingine ambaye atatolewa kuongeza na maombi. Yaani hapo utaona mambo yatakavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda kwa kishindo. Ni maneno machache tu. Na miliki na kutawala ulimwengu wa roho, mipango ya shetani juu yangu ifitinike, lakini mpango wa Mungu ufanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Toa sadaka yako. Mungu awabariki. Basi nimshukuru Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako na nguvu zako. Ni wewe unayetufundisha tupate faida. Najiacha mikononi mwako Kristo, kaendelee Bwana majeshi kunisaidia. Nahitaji niwe wa kwanza mtendaji wa neno. Yesu, naacha mikononi mwako na kanisa lako lote, ni katika jina la Yesu utukufu kurudie wewe. Amen.
Makofi kwa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi tena kwa Yesu. Amen. Umepata kitu? Umepata kitu? Umepata kitu? Unaimarisha. Nimependa pia ile Zaburi 119 mstari wa 27. Nasema ukajifungamanishe na dhabihu yako kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Ninajifungamanisha. Nimependa hii. Haleluya. Na nimepigia mstari na nikaandika na maandiko pale maneno majuu ili isije ikatoka. Unajua Biblia ni pana. Amen. Mungu ana kitu kipya kila siku. Unajifungamanisha. Nimejifungamanisha na dhabihu kwenye madhabahu yako. Amen. Maana roho ya mtu ilipo ndipo ndipo. Na mimi madhabahu ya Mungu amepachagua, najifungamanisha na sadaka zangu kwa jina la Yesu. Mungu kanitetee, Mungu kanipiganie, kwa sababu malaika wapo kule kodi na kupokea maombi yako. Amen. Kwa ni jambo la muhimu sana. Mpigie Yesu tena makofi. Imarisha madhabahu yako. Imarisha madhabahu yako. Ukijiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye juu, ni jukumu lako mwenyewe kujiimarisha. Amen. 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 Kumbe ambavyo unakula na kumwibia Mungu, unajiua mwenyewe. Unaona, unajiua mwenyewe. Kumbe unapotoa ni kwa faida yako mwenyewe. Haleluya. Sasa ni kwamba tunatoa kwenye madhabahu ipi? Amen. Alipolichagua jina lake, maadamu Mungu yupo, ukiwa una hakika moyoni mwako Mungu wa Ibrahimu yuko kuna hii madhabahu, hapo ukijiunganisha, yule Mungu atakupigania. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ndiko alikuamuru jina lake likae. Kwa tuna nguvu kubwa za kujifanya ili Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata manabii wa upande wa pili au watu wengine wanatumiaga sadaka kuwakamata watu. Anakuongoza, najiungamanisha na Mungu, na Mungu. Wewe unafanya kwa moyo nafikiri Mungu, kumbe kwa Mungu wake. Amen. Kutoka inakuwa kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi kwa Bwana. Asante kwa neno zuri.